Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tuweke hapa mjadala kuhusiana na uchambuzi kama ambavyo tulikujuza awali, tuhuma mbalimbali zinazowakumba watu mashuhuri duniani na kile ambacho tumeshuhudia hususan ni kwa wale ambao asili yao ni kutoka Afrika ama ni watu weusi ambao wamekuwa wakikumbwa na tuhuma hizo mbalimbali, na kwa siku za hivi karibuni tumeshuhudia ongezeko hilo la tuhuma na matukio ya ukatili pamoja na unyanyasaji kutoka kwa watu mbalimbali. Mfano tu tukio la hivi karibuni ni la mwimbaji mashuhuri P Diddy ambaye habari zake zimekuwa gumzo, lakini mbali na yeye kumekuwa na watu wengine pia waliowahi kukumbwa na tuhuma kama hizo, akiwemo Greenwood, yupo R. Kelly, Benjamin Mendy ambaye ni mchezaji huyu na wengine wengi. Baadhi yao ama hili pia kuleta mtazamo tofauti, wengine wakidhani kuwa ni mjadala ambao unahitaji mawazo mengine zaidi, lakini wengine pia wakifikiri ama wakihusianisha na masuala ya mtu kuwa ama kutoka katika sehemu mojawapo. Tutazungumza hapa kwa kina kutoka kwa wachambuzi mbalimbali, lakini kwa hapa studio tukiwa na mchambuzi lakini hapo baadaye pia tutagusia hili kwa kina. Good luck.
Kabisa kabisa. Na kabla ya hilo pia tulisema hapo awali kwamba tutazungumza kuhusiana na mabadiliko ambayo yameonekana ya mara kwa mara ya nafasi ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi. Kabla ya mjadala huo ambao umekuwa mkubwa kuhusu ongezeko la tuhuma mbalimbali ambazo zinawakumba watu mashuhuri duniani. Na kabla ya kuingia katika mjadala huo, tutapata uchambuzi kidogo kuhusiana na kile ambacho kinatarajiwa leo. Leo kikao cha halmashauri kuu ya CCM kitaketi hapa Dar es Salaam, na kwa taarifa ambayo imetolewa ni kwamba kikao hicho kitatanguliwa na kile cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi. Kama tunavyofahamu kwamba chama hiki ndio chama ambacho kinaongoza serikali na nafasi hizi ambazo ziko wazi baada ya kuteuliwa kwa mfano kwa aliyekuwa katibu wa itikadi na uenezi Paul Makonda kuwa mkuu wa mkoa wa Arusha, nafasi hiyo imekuwa wazi, lakini pia nafasi ya naibu katibu mkuu wa CCM Bara, nafasi ambayo alikuwa awali akishikilia Anamringi Macha ambaye naye pia aliteuliwa. Kuna nafasi ya katibu mkuu wa UVCCM ambaye naye aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya hivi karibuni. Kuna nafasi pia ya katibu wa jumuiya ya wazazi ya Chama cha Mapinduzi, lakini nafasi ambayo imezungumzwa zaidi ni ile ya katibu wa halmashauri kuu ya CCM itikadi na uenezi, nafasi ambayo kwa historia imeonekana kuwa ni kama injini ya Chama cha Mapinduzi. Wanasiasa mashuhuri wamepita katika nafasi hii wakifanya kazi kubwa ya kueneza ukubalifu wa Chama cha Mapinduzi. Tunazungumzia watu kama kina Kingunge Ngombale Mwiru, Ramadhan Mapuri, John Chiligati, Mzee Moses Nnauye, baadaye pia kijana wake Nape Nnauye, Humphrey Polepole, Shaka Hamdu Shaka, Sophia Mjema, Paul Makonda, na sasa tukisubiri leo baadaye tujue ni nani ambaye atateuliwa katika nafasi hiyo. Tunaye hapa Dr. Dennis Mchunguzi ambaye tutadurusu kidogo historia ya nafasi hii, lakini ni kwa nini inatazamwa kama ni nafasi nyeti, lakini pia kwa nini katika kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia Suluhu Hassan tayari amefanya kazi na makatibu wa itikadi na uenezi wanne. Karibu sana Dr. Dennis.
Nashukuru.
Kwanza tuitazame historia ya nafasi hii. Chama cha Mapinduzi kimeasisiwa kwanza TANU na ASP zilipoungana mwaka 1977 na kutengeneza Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi ni nafasi ya namna gani na kihistoria ilianzaanzaje?
Nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi imekuwepo kwa muda mrefu kama ulivyosema ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Ni nafasi kubwa kwa sababu kama ulivyosema imeonekana sasa kuwa kama ni injini ya Chama cha Mapinduzi, lakini injini ile nadhani inaletwa zaidi na walioibeba.
Ndio.
Imebebwa na watu mashuhuri kama ulivyosema. Umemtaja Mzee Kingunge Ngombale Mwiru, umemtaja Ramadhani Mapuli, umemtaja John Chiligati, umemtaja Nape Nnauye, umemtaja marehemu babake Moses Nnauye, lakini umemtaja Humphrey Polepole, umemtaja Shaka Hamdu Shaka, Sophia Mjema na Paul Christian Makonda.
Ndio. Ndio.
Ukiangalia watu wote ni watu mashuhuri. Sasa kilichotokea ni nini?
Ndio.
Kinachotokea sasa ni kwamba nafasi hii inakuwa kama engine. Umetumia neno zuri sana Goodluck.
Ndio.
Kama engine, watu wanakiona Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti, kupitia makamu mwenyekiti, kupitia katibu makamu wote wawili bara na Zanzibar, kupitia katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara na Zanzibar, lakini pia watu wamekuwa wakikiona chama, ile reflection ya chama kupitia kwenye hii nafasi, na kikaifanya nafasi hii ikawa kama engine ya chama.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo anapoibeba mtu nafasi ile, utaona masikio ya watu ni mengi. Mathalan, leo inaketi kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, na hatujui ajenda zake, lakini tunayofahamu ziko nafasi zilizo wazi.
Ndio.
Tunayo nafasi ya katibu mkuu wa wazazi, katibu mkuu wa vijana, tunayo nafasi ya naibu katibu mkuu na nafasi ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo. Hizi tatu nyingine zinajadiliwa kwa kiwango kama cha 40-50.
Ndio.
Lakini hii ya katibu wa itikadi, uenezi na mafunzo iko kwenye 90 mpaka 95, 99. Yaani ndio mjadala mkubwa.
Ndio.
Sio kwamba zile sio muhimu, ni muhimu sana kwa Chama cha Mapinduzi, nafasi zote zile, lakini hii imekuwa kama engine. Nafikiri kutokana na walioibeba toka mwanzo kwamba wote wamekuwa wakifanya kazi nzuri.
Ni nafasi ya namna gani na inahitaji ama inamhitaji mtu awe wa namna gani?
Nafasi ya katibu wa itikadi na uenezi kwenye Chama cha Mapinduzi inamhitaji mtu anayeweza kusimamia mambo kadhaa. Itikadi ni nini? Itikadi ni imani ya chama. Itikadi ni ahadi za mwanachama. Itikadi ni madhumuni au malengo ya chama. Ukienda kwenye website ya chama yako 19 ziko na ahadi za mwanachama na nini. Unapototwa ndio unapopata imani, itikadi. Sasa itikadi ni tofauti na imani ya dini. Imani ya dini ni spiritual na wakati huo ni imani. Lakini imani hizi nyingine, itikadi, ni mtu anayejumlisha yote ile kwamba sasa naamini katika hiki na napoamini katika hiki ndicho nitakachokitekeleza, na nikikitekeleza kitaleta faida hii kwa wananchi.
Ni philosophical.
Ni more philosophical. Ile ya dini ni philosophical psychological, lakini ni more spiritual. Ile ya kusema kama mimi naamini hapa Mungu yupo pamoja nasi.
Ndio.
Lakini ile sasa ile ndio tunaita itikadi. Kwa swali lako hili la kwamba inahitaji mtu wa namna gani? Inahitaji mtu kama waliopita uliowataja. Mtu anayeweza akaeleza itikadi ile, akasimamia ilani, akasimamia utekelezaji wa ilani, akaweza kueleza chama kinachoisimamia serikali kinafanya nini na kwa wananchi, na wananchi wakaelewa, na akasimamia mafunzo ya kuimarisha utendaji ndani ya chama.
Sasa hapo kuna vitu vitatu.
Ndio.
Kuna itikadi, uenezi na mafunzo.
Ndio.
Itikadi ya Chama cha Mapinduzi inajulikana tangu hapo ilipoanzishwa kwamba ni itikadi ya ujamaa na kujitegemea.
Ndio. Ujamaa na kujitegemea. Ndio.
Lakini pia unavyozungumzia mafunzo ni kuwapika makada kuanzia kwa ngazi za chini, chipukizi, vijana na kuendelea.
Sawa. Ndio.
Unavyozungumzia uenezi ni kuieneza hiyo itikadi pamoja na sera za chama.
Sawa.
Lakini tukiangalia kwa kipindi hiki cha hivi karibuni, hawa ambao wamekuwa wakishikilia nafasi tumewaona zaidi kwenye jukumu la uenezi. Ukiangalia kwenye jukumu la itikadi kwa mfano, itikadi ya ujamaa na kujitegemea ni itikadi ambayo mimi nikitazama naona kwamba siku zinavyozidi kwenda inakuwa tena haipo kwenye uhalisia, yani haimaterialize, kwa maana ya kwamba kuna wakati tunajiona kama nchi tuna practice labda tuseme mixed economy ama ulisema ile soko huria, mchanganyiko wa ujamaa kidogo, ubepari unaingia kidogo na vitu kama hivyo.
Soko huria. Ndio. Na soko.
Je, tunaweza kusema kwamba hawa ambao wamepita wameshindwa kufanyia kazi kwenye eneo hili la itikadi?
Hawajashindwa kufanya, ni kwamba ujamaa wa kwetu, pamoja na kwamba tumeutaja kwenye katiba na nimesema mara nyingi, umekuwa ukievolve over time. Umekuwa ukievolve over time. Bado uko kwenye katiba. Na tunapoenda kuandika katiba mpya, ni muhimu sana kama Watanzania tukakubaliana kwa mujibu wa swali lako. Ujamaa upo? Na kama upo tunataka tu uone. Ujamaa wa sasa umebebwa na soko. Na hakuna kosa la soko kubeba ujamaa. Kwa sababu China na Urusi ambayo ni market kubwa duniani bado ni soko limebeba ujamaa. Haujafa kule. Kwa hiyo communism inaweza ikawa part of the market.
Swala la kwetu, soko limebebaje huu ujamaa? That's the issue. Limeubebaje? Na sasa katika kuunganisha soko na ujamaa, nafikiri hata hawa wanaoshughulika na itikadi, uenezi na mafunzo, na wao wanaweza either wakawa confused au wakawa a bit wakachukua tahadhari ya naposema ujamaa upo kweli au nikiulizwa uko wapi na naweza nikauelezaje kwa maana ya soko unalolisema hilo market na kadhalika. Wengine wanasema we are capitalists, wengine we industrialist.
Yeah.
Kwa hiyo tuko katika mix ambayo tunapokwenda kutengeneza sasa katiba ya hii mchakato ile katiba itakapofika muda, inabidi tutakaposema ni nchi ya ujamaa kama ilivyo kwenye katiba ya sasa, tuweze haya mambo mengine kukubaliana nayo na kusema ujamaa wa kwetu kisoko umesimama namna.
Katika eneo la mafunzo
Ndio.
ni eneo ambalo makada wanatakiwa kupikwa kiitikadi, tuseme ni shule ya uongozi eh?
Ndio. Sawa.
Lakini kwa mfano ukiangalia kundi la vijana wa Chama cha Mapinduzi wengi, wengi wanaonekana na wenyewe pia wamekuwa wakisema kwamba wanaonekana wamekuwa ni machawa wa viongozi ama wabeba mikoba ama tutumie neno kwamba kwa ajili ya kuwasifia viongozi.
Ndio. Sawa.
Na tukirudi nyuma, Mwalimu Nyerere alisema kwamba tunahitaji vijana ambao ni jeuri, wanaweza kujenga hoja na sio wale ambao wanasema ndio bwana mzee kama unavyoviona hivi sasa.
Ndio.
Unaona ni hali hii inatokana na upungufu kwenye eneo la mafunzo, kwa maana ya kwamba mafunzo ya uongozi kwa makada ambao wanachipukia ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni kweli, nakubali. Nakubali na declare interest kama mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ni kwamba kuna deficit. Wakati ule wa Mwalimu tulikuwa na chuo cha Kivukoni, tulianza chuo hata kile cha Ihemi wakati wa Mwinyi, nafikiria wakati wa Mwalimu kule Iringa, na lengo ilikuwa ni kuwapika vijana waweze kuwa kama unavyosema vijana zaidi katika kuimarisha chama, katika utendaji wa serikali na kadhalika. Eneo hilo lazima tukubali kwamba limekosa nguvu ndani ya chama chetu, ndani ya Chama cha Mapinduzi. Lipo, sisemi kwamba halipo, lakini limekosa nguvu, na ni eneo ambalo lazima sasa litiliwe mkazo na nguvu kama tunataka kupata future leaders. Future leaders in a real sense, kama Nyerere alivyopata leaders. Ukiangalia wale vijana waliopikwa wakati wa Mwalimu, Edward Lowassa, Jakaya Kikwete, Benjamin Mkapa, Alikadi Ntagazwa, Jackson Makweta na wengine na wengine, wale walipikwa.
Ndio.
Watu wamekuwa wakifanyaje? Wakipikwa. Upikwaji ule lazima uwepo kama tunataka in the future kuwa na vijana ambao si, umetumia neno machawa, mchawa, linatumika neno chawa sasa hivi.
Wanatumia neno chawa sasa hivi.
Ndiyo linatumika, chawa, sijui kunguni chawa, ambao si machawa, vijana ambao
Na kuna wengine wanajiita kabisa chawa wa fulani.
tunataka kijana na tunataka vijana ambao watajitambua, si ndio?
Yaani wana kundi lao kabisa wanajiita sisi chawa wa fulani.
Watajitambua na watakuwa ni vijana wazalendo, watakuwa ni vijana wazalendo wanaojitambua na wanaojua kwamba si hawataki kuwa machawa, kukaa kuwa machawa machawa, ila they have to work, wafanye kazi, waelewe mambo, wasimamie mambo, wafanye kazi, watoboe, wajenge familia, wajenge nchi, wajenge uongozi na kadhalika, na sio kukaa kusifia sifia tu. Kwa hiyo hilo eneo lipo, narudia, tuna chuo sasa hivi kama unavyoelewa cha chama Kibaha kule cha CCM kiko Kibaha, tuna chuo Ihemi na viko vyuo vingine vya chama nchi nzima, viko vingi tunavyo, lakini ni eneo ambalo kwa kweli nakubali kama mwanachama wa CCM na hakuna kiongozi yoyote kuanzia chairman mwenyekiti Samia mpaka chini nataka niambia Dennis you are wrong.
Ndio.
Ni kwamba eneo hilo tunapaswa tuliwekee nguvu, na tukiliwekea nguvu tutaendelea kupata vijana wazuri ambao wataendelea kukisimamia chama, na kwa kufanya hivyo wataendelea kuisimamia serikali bila tatizo lolote.
Umesema vyuo vipo na hata awali vilikuwepo.
Ndio.
Sasa ni kitu gani ambacho kimetokea hapo katikati?
Nafikiri ni ulegevu wa utekelezaji. Ni ulegevu wa utekelezaji. Na ulegevu wa utekelezaji unakujaje? Naongea bila shida yote, ni kwa sababu watu wanasema priority. Unakuwa prioritized katika mambo mengine. You don't give that a priority. Unajua tumeassume kwamba social media watu watajifunza kutoka Google, kutoka Instagram, kutoka wapi. People will just learn. Au kwa kuwa sekondari tumeongeza, vyuo tumeongeza, shule tumeongeza. Kwa tunaamini mtu ametoka chuo kikuu tumeongeza, vijana wetu wengi wamesoma, ametoka chuo cha diploma, ana certificate na kadhalika. Tunaamini kaiva. Kaiva katika fani ile, lakini inapokuja kwenye masuala ya siasa, katika masuala ya usimamizi na katika masuala ya leadership, Inakuwa bado.
Unadhani hii italeta athari yoyote?
Kwa maana ya
Kukiwa na upungufu huu wa nguvu kuwekewa zaidi hasa katika watu kwenda katika vyuo hivyo ambavyo umevitaja vya uongozi. Sasa tukiwa na upungufu huo wa vijana kufunzwa zaidi kuhusiana na mafunzo huko mbeleni, unadhani kutakuwa na madhara yoyote?
Matokeo yake ni nini?
Italeta shida kama vijana hatuwaweki katika uongozi na usimamizi, wakaelewa leadership na management ya mambo mengi ya chama, ya serikali, ya wao wenyewe, ya familia na kadhalika. They need to be trained. Otherwise tukiacha hivi watapotea, na unaweza ukaona sasa, kwani uchawa sasa umekujaje Hilda? Ndio maana yake hivyo. Uchawa utaenda taratibu, mwisho unakuwa na taifa nusu ya vijana wote machawa. Kwa hiyo lazima tutapata shoti kubwa if we are not seriously going to nani. Na mambo yanaendaga hivi hivi, mnadharau, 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 mwisho nakuta kila kitu kimekaa uchawa uchawa. So we need seriously look at it. Tumeuliza swali zuri kwamba if we don't go, na watu wanaweza wakadharau wakaacha, lakini nachotaka ku caution system, chama changu, Chama cha Mapinduzi na serikali, kama hatuweki effort hiyo ya kushape vijana katika leadership na uongozi, tutajikuta na nusu ya nchi machawa.
Tukitazama marais waliopita walikaa angalau muda mrefu na katibu mmoja wa itikadi na uenezi. John Magufuli alikaa na Humphrey Polepole kwa muda takriban miaka 5.
Ndio. Ndio.
Jakaya Kikwete katika ngwe yake ya pili ya uongozi, hata kuanzia mwanzo alifanya kazi kwa muda mrefu na Nape Nnauye. Rais Samia Suluhu Hassan katika kipindi cha miaka 3 ameshafanya kazi na makatibu wa itikadi na uenezi wanne.
Mitatu.
Alikuja akamkuta Humphrey Polepole akafanya naye kazi kwa mwezi mmoja hivi, akamteua Shaka Hamdu Shaka, kakaa kidogo, akamteua Sophia Mjema, kakaa kidogo, akamteua Paul Makonda. Paul Makonda amekaa muda mfupi zaidi, nafikiri ndio ambaye ameweka kwa miezi kama 5 hivi.
Mjema akikaa miezi 10, Makonda nadhani miezi 5.
Hii maana yake nini? Ni kwamba bado Rais Samia Suluhu Hassan hajapata mtu ambaye ameweza kufit katika kile kiti.
Hapana, sio kwamba hajapata mtu ambaye anaweza kafiti, ni kwamba mambo yanakwenda fast. Kama nilivyosema, wakati fulani niliulizwa swali na waandishi wa habari kwamba kwa nini mawaziri wakae Wizara ya Maliasili na Utalii, wakati ule Mchengerwa alipotoka alikokuwa akaja utalii. Mimi nikasema Mchengerwa atakaa sana, lakini nikawa caution waandishi wa habari, nikaambia anaweza kukaa mwezi mmoja au miwili tu akaondoka, kutokana na umuhimu utakaojitokeza mahala fulani. Umuhimu wa sasa hivi unakwenda faster, na kweli ndio kilichotokea. Mchengerwa hakukaa sana akaondoka, akaingia Mama Angela Kairuki, Mchengerwa akaenda TAMISEMI. Nachotaka kusema ni kwamba mambo ya sasa yanakwenda faster, na kwa hiyo umuhimu ukija faster mahala, hata huyu anayekwenda kutajwa leo kama atatajwa sijui, na kama kuna halmashauri kuu, anaweza kukaa mwezi au wiki tatu ukaambiwa sasa amekuwa balozi wetu nchini somewhere. Umuhimu wa sasa unakwenda faster, na hawataki watu kusubiri. Wakiona huyu tumemweka hapa, lakini mbona hapa anaweza katusaidia katika hii nchi, katika economy ya hapa. Hawasubiri tena, Samia hasubiri tena kusema ngoja niangalie, anakuweka pale anapoona unafaa kwa wakati huo. Kwa hiyo hakuna cha kusema kwamba akikaa muda mrefu, akikaa muda mfupi, yote ni kutokana na umuhimu unaojitokeza pale pale. Lakini pia inatokana na changes within the party itself, mabadiliko ndani ya chama chenyewe yanakwenda fast. Unakubaliana na mimi nafikiri, good luck. Na yenyewe yanakwenda faster. Linakuja hili, linatoka hili, linakuja hili, linatoka hili. Sasa hivi tuna sheria mpya za uchaguzi, tuna tume mpya ya uchaguzi itaundwa, tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tunakwenda kwa uchaguzi mkuu mwakani. Lakini baada ya hapo tunaingia kwenye mchakato wa katiba. Huo peke yake unaweza kukuta watu wanabadilishwa kwamba nani anahimili mikiki mikiki ya mchakato huo.
Sasa.
Kwa hiyo anything can happen. Kwa hiyo hata anayeteuliwa leo au na chama au watakaotangazwa leo, ukisikia baada ya wiki 3 au 6 tena hawapo, utasema sasa Samia tena anafikia mtu wa 5 au wa 6. Hapana. Inakuwa ni kutokana na umuhimu unaokuwa mahala fulani.
Sasa kwa kumalizia, umeona magazeti kuanzia jana, vyombo vya habari, mitandao imekuwa ikitaja majina, lakini kuna majina kama yanaweza kafika 6 hivi 7, lakini kuna yale ambayo yametajwa sana.
Ndio. 6, 7
Jina la Amos Makalla, John Mongella, mwingine amemtaja Mtaka wa kule Njombe.
Njombe.
Wewe unaonaje kuhusiana na haya majina yanayotajwa?
Nilikwisha sema hapa.
Huu utabiri bibi, huu utabiri Goodluck sina shida nao.
Ndio.
Watu watabiri tu na wanaweza kukuta hayuko mtu. Kwa sababu ametajwa, lakini ni vizuri kutajwa pia kwa sababu inaonekana
Kati yao wanaotajwa. Na kuna wengine wanajitaja na wenyewe.
yuko Mtaka, yuko Makala, yuko Ally Hapi, yuko John Mongella, yuko mpaka Manara ametajwa, Steve Nyerere ametajwa na ametajwa pia Jokate.
Steve Nyerere na wenyewe.
Kilichonifurahisha kwa kutajwa Jokate ni kitu kimoja. Unajua mimi ni mtu wa balancing ya agenda, si ndio? Alipokuweko Sophia Mjema nilifurahi kwamba mwanamama ana balance pale. Unajua tunaye Samia tu kule juu kama mwanamama mwenyekiti wetu, dokta, mwenyekiti wangu nampenda sana Samia yuko pale.
Ndio.
Lakini ukishuka shuka hivi unawatafuta wanamama katika hizi nafasi, makamu bara, makamu Zanzibar, katibu mkuu, naibu katibu mkuu bara, naibu katibu mkuu Zanzibar, unawatafuta huwaoni. Sasa nilipoona jina la Jokate limechopekwa kwa ndani ya Manara na Mtaka na Makala, na nikafurahi kwamba angalau hata mwanamama anafanya nini, anatajwa. Siwezi kujua, tunaiachia kamati kuu na halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi, moshi mweupe utakapoanza kuwaka juu na nini na tukatangaziwa, na huenda tukatangaziwa na atakayekuwa ameteuliwa leo. Mimi hapa fulani niliyeteuliwa sasa kama itikadi najitangaza mimi na natangaza. Sisi kazi yetu ni kupokea. Kwa hiyo that's the situation my friend.
Wewe hujatajwa bado.
Mimi Dr. Dennis Mchunguzi, kama nani, katibu wa itikadi na uenezi.
Ndio.
Unaona Goodluck, mimi naweza itikadi na uenezi?
Naona unaweza.
Hapana, itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi. Mimi sijatajwa, wametajwa Steve Nyerere, Amos Makalla, Mtaka, John Mongella, Dadi binti nampenda nani, Mheshimiwa katibu wa UWT
Yeah, Jokate.
Okay.
Jokate Mwegelo, yuko na mtu mwingine aliwekwa pale simkumbuki. Wametajwa nani? Harry James. Harry James ni mtu mzuri pia. Harry James is a good guy. Unafahamu? Aliwahi kuwa mwenyekiti wa vijana.
Vijana.
Na Lengai wale Sabaya naye naona anatajwa.
Sabaya.
Sasa kuna watu wengine katika kutaja huko na wengine wanaweka mzaa sasa.
Hapana. Unajua wanapotaja Sabaya wanajua amekuwa katika shida kubwa ambazo Mungu anajaribu kumtoa katika shida hizo, na ni kijana, ni kiongozi mzuri kwa taarifa yako.
Asisemei Sabaya, lakini kuna wengine majina mengine wanayaweka tu.
Sabaya ni matatizo yamemkuta kwa taarifa yako. Ni matatizo yalimkuta, lakini is a good leader. Watu wanakuwa wanaweka pale kuleta uchokozi.
Sasa hilo swala la kiongozi mzuri, hilo swala la kiongozi mzuri linakuwa subjected na mtu mwenyewe sasa anavyoona uongozi wake.
Wanakuwa wana mimi kwangu Dr. Dennis Mchunguzi namuona Sabaya ni kiongozi mzuri. Mwingine anaweza akasema sio mzuri. Ila hili swala la majina, hii prediction ni uchokozi. Sijui kama unanielewa. Yaani watu wanakuwa wanaichokoza kamati kuu na halmashauri kuu, si ndio?
Ndio.
Na ni kitu cha kawaida hizo prediction. Umeona kama Senegal, kabla watu hawajaongea tu wamesema Sonko atapewa waziri mkuu tu. Ousmane Sonko, si ndio?
Ndio.
Yaani wanamchokoza Faye pale. Wamemchokoza Faye, wamemchokoza Faye na kwenda amempa Sonko waziri mkuu. Sasa uchokozi huo pia unaweza ukashape thinking ya mwenyekiti Samia. Uchokozi ule unaweza ukathink na nani?
Japo Faye bado hajateua, lakini bado hajateua, si?
Tayari.
Ameshateua.
Tayari Sonko amekwisha mteua. Amekwisha mteua Sonko jana. Tayari ni waziri mkuu wa Senegal, tayari amemteua.
Okay.
Ousmane Sonko tulimuona hiyo hapa Ousmane Sonko ameteuliwa tayari.
Ndio.
Kwa hiyo kuwa waziri mkuu, yaani wanamchokoza Faye, walianza siku ile ile tu.
Yeah.
Sonko lazima ndiye atakuwa waziri mkuu wake, Sonko ndiye atakuwa waziri mkuu wake. Hata 2005 alipopita Jakaya 2005 kuwa rais, watu walisema tu Lowassa hapa lazima atapata waziri mkuu, Lowassa hapa atapata waziri mkuu, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi.
Sasa hivi anasubiri kuteua mawaziri. Yeah.
Kwa hiyo inakuweko huo, ni mambo ya kawaida, ni mazuri tu, wala chama kisiwe na shida, wala kwamba sijui wametajwa kina Makala, yani wawe na wanawezekana akaja mtu nje kabisa
Ndio.
Tofauti.
ya wale watu wanaotajwa, na haiwafanyi kwamba wale sio viongozi wazuri hapa. Ndio
Umegusia mengi ukasema mambo yanaenda haraka. Unadhani yoyote yule ambaye atapata katika nafasi hiyo ni mambo gani ambayo anapaswa kuenenda nayo hasa katika hiyo kasi ambayo umeeleza?
anatakiwa mtu atakaye sasa atakayeteuliwa kuwa katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, moja awe mtu anaweza akashirikiana na sekretarieti ya chama vizuri, kwa maana ya bosi, katibu mkuu na manaibu wake, lakini mtu ambaye pia atabeba itikadi ya chama, ataweza kusimamia uenezi na lile tuliolieleza la mafunzo, lakini atakayeelewa kwamba nchi yetu sasa ina miaka mitatu inatekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 2025, imebaki miaka miwili. Lakini miaka miwili iliyobaki ni miaka ambayo Mheshimiwa Rais yuko katika kasi kubwa ya huduma za jamii ambazo amezitekeleza kwa kiwango kikubwa sana.
Katika miaka tangu ameingia 2021, Samia amefanya kazi kubwa, lakini masuala ya miundombinu ameyasimamia, masuala hayo ya afya, elimu na lishe ameyasimamia vizuri, lakini amesimamia siasa za uvumilivu, za maridhiano, zile R4 na kadhalika. Na kwa hiyo katibu anayekuja awe tayari kubeba zile R4 na aweze kuzisoma vizuri sheria ya uchaguzi na sheria ya vyama vya siasa, tume ya uchaguzi, na aweze kujoin vizuri katika uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka huu na uchaguzi mkuu mwaka kesho, akiwa anakishape chama na kureflect chama kwa watu kwamba chama kweli kinatekeleza yale ambayo kimeahidi kutekeleza.
Sawa sawa, na tunakushukuru sana Dr. Dennis kwa uchambuzi ambao umetupatia. Ni Dr. Dennis Mchunguzi tukizungumza naye hapa, ambaye ni mchambuzi wa masuala ya siasa. Tunasubiri kuona kile ambacho kitatokea baada ya vikao hivi vya ngazi za juu za maamuzi ya Chama cha Mapinduzi, kwa maana kikao cha kamati kuu ya Chama cha Mapinduzi na baadaye kikao cha halmashauri kuu ya chama hicho, vyote vikiketi hapa Dar es Salaam. Tunakamilisha hivyo, tutarejea kuendelea muda si mrefu.